Kidogo wape neno dogo hapo na mimi nitabidi.
Sawa.
Ngoja vale t-shirt yake.
Sawa, kati anavaa Manara, kwako neno dogo. Hii leo umekuja kwa niaba ya kumsindikiza mama kwa sababu ipo katika familia ya Lamata, ama pia na wewe kwa sababu unafanya kazi na DSTV?
Mimi sifanyi kazi kwanza DSTV, mimi nafanya kazi na Azam, lakini nimekuja kwa sababu ya kumsindikiza mke wangu ambaye timu yake ya Jua Kali imekuja kutoa misaada hapa. Kwa hiyo Lamata alinipigia nikasema basi tutakuja kusupport, na nimeona na mimi changamoto ambazo Shenrodi wanazo. Kwa hiyo kwanza Jumatano tumeshaomba kibali, siku ya Valentine tutakuja hapa kula nao chakula wagonjwa, kuwaletea zawadi mbili tatu, na naomba na nyinyi mje kutunga mkono. Wapenda nao ni pamoja na wagonjwa, wagonjwa watabidi wafariji, lakini namuona mdogo wangu hapa Hamo, naye nitamuomba anisindikize Jumatano mzee, kama utakuwa mjini, tuje kula chakula cha mchana na wagonjwa hawa. Wanahitaji sana faraja. Katika watu wanaohitaji faraja, katika watu wanaohitaji support ni wagonjwa. Alafu ugonjwa unajua hauna mmoja. Unaweza ukaniona leo mimi mzima, ukamwona Hamo hapa mzima, ukajiona wewe mzima, kesho na kesho kutwa ukawa hapa. Kwa lazima kitu kikubwa tunachohitaji ni support yetu.
Safi. Nimefurahi kukuona na Harmonize. Wengi wamekuwa wamuone Harmonize kwenye matukio yako wakajua labda wewe na Harmonize hamna ukaribu huo.
Huyu mdogo wangu sana. Yaani mdogo wangu sana, kutoonekana au kuonekana haijalishi, lakini mimi naye haijawahi kukwazana. Haijawahi hata kwa bahati mbaya, yani hata ile kwa ni kwa sababu sisi ni ndugu, unajua wote tuko katika nchi yetu, wote sio Tanzania, tunapendana, tunacharurana na mdogo wangu na namsupport. Yeye anajua na mimi ananisupport.
Sasa brother Haji, unahisi kwa nini watu walikuwa wanadhani nyinyi wawili mlikuwa mko na utofauti?
Yes, toka day one. Kwa sababu mimi rafiki yangu Diamond, kwa hiyo wakati mwingine ndio hiyo sababu, lakini hatuna ugomvi wote mimi na huyu. Kwa sababu hata na huyu akikutana na Diamond sio kwamba haongei.
Sasa wewe Diamond rafiki yako.
Wewe huyu kaka yake, kwa hiyo sisi wote
Harmonize, Harmonize.
Ah, mimi sija kufanya kitu bwana.
Okay, sawa. Hey, ulikuwa unamalizaje kwenye hili kwa kuliweka sawa kwa wote ambao walikuwa na fikra tofauti, na leo bahati nzuri tumewaona mko pamoja hapa na umemwomba Jumatano aje akusupport kwenye kutoa kitu.
Tunahubiri upendo tu.
si tunahubiri.
Wasiamini kile kinachokiona kwenye TV. Watu wakapenda support. Sasa
Ngoja basi, ngoja.
Wakati anavaa tuendelee kwako aje malizia.
Kwa hiyo hakuna. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hasa nyinyi vijana. Yaani rithini marafiki wa marafiki zenu.
Wale shika mic hiyo mbele.
Rithini marafiki wa marafiki zenu. Kwa sababu kuna mtu mimi naweza nikawa naelewana naye, rafiki yangu aelewane naye. Haijalishi yule lazima awe adui yake. Kwa hiyo that's it.
Kwa lugha rahisi, adui wa rafiki yake Haji sio adui yake.
Kabisa, na haitatokea. Mimi baba yangu, kuna baba yangu mzazi, kuna watu katika maisha yao kutoka ujana lazima ametofautiana nao. Huwezi kuamini mimi watu wangu wa karibu sana. Baba yangu namzungumzia. Kwa hiyo mimi kwangu si shiriki.
Sawa. Na Jumatano umejipanga utakuja na mama peke yake ama kuna namna nyingine
Na Manara TV, itakuja na timu yangu ya Manara TV wote na familia zetu zote mbili, lakini kama nilivyomuomba mdogo wangu hapa, tuwape upendo watu wetu, au sio? Brother, take care, thanks a lot. Nawaachia hapa. Mmakonde wa kwanza super, huu ndo Mmakonde super. Ngoja.